Moja kati ya wanafalsafa wakubwa kuwahi kutokea duniani ni Plato. Alikuwa anaamini mambo mengi hasa kwenye uongozi, namna gani unatakiwa kuwaongoza watu wale waliopo chini yako. Plato alikuwa anaamini kuwa kuna wakati kiongozi unatakiwa kufanya maamuzi magumu kwa manufaa ya unaowaongoza bila kujali watayapokea vipi kwa wakati huo. Narudi kwa huyu rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said. Sina hakika kama alisoma misingi ya uongozi bora ama ni maono tu aliyobarikiwa nayo. Lakini pia sina hakika kama ni muumini wa falsafa za Plato ama nikionana naye nitamuuliza kuhusiana na hilo. Well, klabu kubwa inahitaji mambo makubwa, maamuzi magumu ili kuiweka klabu sehemu salama. Engineer Hersi amekuwa mbele tena imara kufanya maamuzi magumu, hasa kwenye nyakati ambazo wengine hawakutarajia kama angeweza kufanya anayoyafanya hivi sasa. Ila hiyo ndiyo sifa ya kiongozi bora. Wakati anamruhusu Nabi kuondoka klabuni ni wakati ambao Nabi alitoka kushinda ubingwa bila kupoteza mchezo wowote wa ligi, huku akifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ila president aliruhusu Nabi aondoke, kisha akamleta Gamondi ambaye hakuna aliyetarajia kama angefanya haya aliyoyaacha. Bado president alisukuma tena kete nyingine kwenye maamuzi mengi magumu, ila bado Yanga iliendelea kufanya vizuri tena kwa ubora wa hali ya juu. Leo hii amesukuma tena kete ngumu kwa kumwacha Gamondi na kumleta Mjerumani Ramovic. Kama kiongozi anajua nini anafanya na anajua wananchi wanataka nini. Kiongozi wa mpira anaendelea kuchora njia yake. Sina uhakika kama anamfuatilia sana Florentino Perez, rais wa klabu ya Real Madrid, ila ninachokiona Hersi anapita njia za Perez. Ni kiongozi ambaye atakuja kuacha alama kubwa kwenye mpira wa Tanzania, hasa kwenye klabu yake ya Yanga. Nawaambia tu endeleeni kuchukua notes, kuna somo analitoa kimya kimya la namna gani ya kuwa kiongozi wa klabu unavyotakiwa kuwa. Makala hii imeandikwa na Teddy Tino na kusomwa na Teddy Tino. Nikusii tu uendelee kuifuatilia Kishamba TV.